Mimi yeye bado mdogo anakuwa, anaweza pata bwana huko.
Okay.
Mimi nilikuwa nimeoa.
Okay.
So mimi niko na bibi yangu.
Okay.
So tunataka tu mtoto tukae naye.
Na nani? Mtoto na nani?
So wewe ni mtoto unataka, si huyu unataka.
Si yeye eh.
So Philip, all that was a lie.
No, it was an agreement.
It was an agreement, but you told me you love me too and you want us to have a future.
But the deal was first the kid.
What was all that? All it's okay, but me, I wanted the kid for myself
Nikuulize kwanza, bora huku delete messages kwanza.
because I wanted you to say the truth.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers and I'm going to give us a second kwa wenye hatuja subscribe, we get a chance to do that right now. Okay, thank you so much for your support, and of course kama kawaida, if we want to watch the two bangers today, na juu nilikuwa nimewaambia I also watch with you. Mkiwatch niko hapo na watch na nyinyi. If you want us to watch today part 1, part 2, the only thing we need to do is like this video, give it a thumbs up. Tukifikisha 2000 likes, we get to watch the two bangers leo leo. And of course kama kawaida niko back in the Garden of Eden na nawawakilisha. I am here na familia ya Mr. Philip na mke wake. And of course Mr. Philip, unaniambia wewe na mke wako mmekuwa kwa mahusiano, mmekuwa pamoja for 9 years now, na mambo yenu imekuwa ikienda vizuri. Mlipatana kitambo wakati you guys were in school, and of course yeye alikuwa amemaliza, amegraduate, so your things were going well for you and you loved her na ukamkatia na akakuwa msichana wako.
High school, university. Yeah. Yeah. Yeah.
9 years later mumefanya rorashio na umepeleka mahari kwao and you guys were planning to do a traditional wedding, si ni kweli?
Yeah. Yeah.
Yes, but unasema kumetokea a bit of challenge in your marriage na panda shuka hazikosangi, lakini unasema mumekuwa mkijaribu kupata watoto ama mtoto lakini hamjafanikiwa. Na mamu, wewe you have been very clear, you are not barren, no one is barren here, kwa sababu mmeenda hospitali mkaona gynecologist, mkaona all the relevant doctors, mkapimwa na mkaambiwa mko sawa. The only thing you need to do is keep trying, si ni kweli?
Kweli, ni kweli.
Yes, and ukasema wewe na mume wako you have been doing that, you have been trying na haijakuwa ati na pressure mingi, si ni kweli?
Hakujakuwa na kweli, hakujakuwa na pressure.
Yes, but sasa mume wako anasema, wewe unasema umepatiwa pressure from your side of the family because first of all umehit that floor, you're now 31, na pia inasemekana mke wako because she's slightly older than you, she's 36, yeye pia anaenda kugonga ati menopause.
Mm.
Hiyo ni wewe umesema hapa
Ndio.
bila aibu.
Ni ukweli, ni ukweli mtu akifika 45 amefika menopause.
Lakini hajafika 45, ako na miaka 10 ndo afike huko 45.
Lakini hata miaka 10 itakuwa kama hatujapata miaka 9 yenye tumekuwa pamoja. What is guaranteed us that tutapata mtoto in the next 10 years?
And that's why wewe umeamua ukuje hapa kwa the reunion show na utuletee msichana ambaye anaitwa Rose who is 25, na ukasema this is a viable donor ambaye atawapatia mtoto.
Mm. Mm. Yeah.
And you have come here with her ndo uconvince mke wako mutumie huyu msichana upande mbegu huku apate mtoto, muchukue mtoto mulee kama familia, si ni kweli?
Tulee pamoja. Yeah.
Yes, and mom, you have mentioned and you have been very clear, hautalelea mwanamke mwingine mtoto wake. True?
Sitalelea mwanamke mwingine mtoto wake kwa sababu I am not barren and God's time is always the best.
Yes.
I know I will have my own baby. Eh.
Na sasa nataka nikuulize because I remember you have mentioned kwa tukianza that you are 1 month pregnant na haukutaka kumueleza. So I wanted us to clarify that kwa sababu hii conversation ya wewe na yeye kukuwa na mimba sisi hatukukuwa tunajua na umeisemea hapa. Is it true that you are pregnant and you did not tell your husband?
No, this whole thing imenipata tu by surprise. So I got confused and I was like, it's like I'm in a denial. So the only thing that came in my mind was like, acha tu nimwambie niko na mimba ndo at least hii tu embarrassment yote like I drop too, but It's not true that I'm pregnant. I am not, but I believe that God atanipatia mtoto wangu at its own time.
Amen. Yes.
But sina mimba.
Okay, but you keep believing. Si ni kweli? Keep believing because God is a wonderful God, He is a miracle God.
Amen.
Na venye tu ulisema Sarah alikuwa 90, you know? Na hata Mungu aliwauliza, sasa mumeleta Hagai. Si Hagai alifukuzwa na mtoto wake?
Yeah.
Yes. Na Sarah akapatiwa mtoto kwa sababu Mungu alikuwa amempromise.
Yeah.
Si ni kweli?
Kweli.
Yes. So God is going to give you something that you deserve because anajua kwa nini saizi haujapata. Your time when it comes, you will get what you deserve. Si ni kweli?
Yeah.
Yes.
Amen.
And your family is going to stand strong.
Amen. Amen.
Lakini pia you need someone who is there with you. Na najua wewe hata ukikuja hapa kwa hii show, umeniambia na ukakuwa very clear.
Yeah.
You believed in your heart that your husband was walking this journey with you. Si ni kweli?
Yes, that's what he has been telling me. So mi nilikuwa tu sawa.
Yeah.
And he's also a church person. So church tunaenda, tunaomba Mungu. So I least expected anaweza fanya kitu kama hii. Alafu above all anaileta kwa watu.
Yeah.
Like I'm so disappointed in him. Mi hata sijui kama nitaweza kumsamea haki.
Okay, so when we are seated here right now, wa unaona kama mko on the same page, mko in the same page na mume wako?
At this point, no, namdoubt kabisa. I will never trust him ever again.
Okay.
Yes.
Because he has broken the trust.
He has broken the trust. I'm in hurt.
Yeah.
Like, I don't know. Hata sijui. I'm just going to pack my things and leave that house. I'm going far away. I don't want even to see him.
Did you know that watu wao walikuwa wanampatia this extreme pressure kuhusiana na kupata mtoto such that wanamwambia hawezi akafanya hiyo harusi kama haujampatia kama hawajaona mjukuu?
Pata mtoto.
Yes, I knew, but him, he used to assure me not even his own parents atakam between us because he loved me and he will wait upon the Lord. Little did I know that alikuwa ananidanganya tu.
Yeah. Okay. Okay. Do you feel embarrassed and ashamed of what you have put your wife through?
Yes.
Ah, no.
No?
Yeah.
You don't feel anything?
No. I'm okay. I think what I've decided is just like that.
Oh, that is your decision.
Yes.
Okay, so you were not coming here to discuss with her. You had already decided, and now you have called her here kumwambia your decision.
Yeah. Yeah. Yes, yes. I'm the head of the house.
Because when we started, you said you wanted a discussion, but now it seems like it was not a discussion you were looking for.
But now she's becoming arrogant.
Yeah.
I've been talking to her for long.
How arrogant. Na become arrogant aje? Mimi supposing
I've talked to her how long? Since saa zile yote mpaka sahi. Asikii. Eh?
you are just an hypocrite. I didn't know you like that. I don't know you like that. What has come over you? Philip, umesahau mali nimekutoa wewe. Umesahau mali tumetoka na wewe. Enyewe kweli hii ni dunia. But it's alright.
Because I'm wondering, unasema ati Lilian ako arrogant, hasikii kenye unasema. Ni nini hapo yenye anafaa kusikia?
Anafaa kujua ya kwanza tumekaa naye for 9 years. This is almost 10 years. Hatujapata mtoto. Secondly, she has remained with somehow like 10 more years to get 45. What guarantee us tupate mtoto na 40, before 45?
How many kids do you want to have with your wife?
3 to 4.
3 to 4.
Yes.
Okay.
Yeah.
Mimi nimeona watu wamekaa by the way 5 years na wako na watoto watatu. Wamekuwa pamoja for 5 years na they have 3 children. So hata kama ni watatu ama wanne, wakati mtu ameanza kupata watoto, it's possible within a span of
No, it is not possible. You see, in my lineage family, we don't have twins.
Okay.
So for someone to get 3, 4 kids within 5 years means he has a twins, twins.
Not really. Kuna wenye ni mwaka next year. Hata Rihanna si mumeona. Kwani watoto wake hiyo ni miaka ngapi? Na she's in her 30s also.
But okay, not yet. In my family, not yet.
Okay.
Yeah.
So wewe you are standing, huyu ndo anakuja kuwasaidia.
Yeah. She's the one. Yeah. To take care of the kid. I mean, she will provide for us, she will provide us kid.
Okay.
Sisi, mimi na bibi yangu tumchunge.
Okay.
Yeah.
Sasa
Nani? You are so selfish. Nani atachunga mtoto wa mwingine? Kwani amekufa achungiwe mtoto?
Mtoto si wake, mtoto ni wangu na wewe.
Mimi na wewe?
Yeah.
You are kidding. Acha nikwambie Philip, I think Hizi for the last 9 years tumeisha, unijui vizuri. I'm putting down my foot. Sitalea mtoto na unioni tukitoka hapa kila mtu anaenda njia yake. Umesikia? Utakuja kunitafuta and it will be too late for you. Chukua yeye mwanze na yeye life. Mi sikutaki.
Okay.
It's just over.
So you are not.
Wewe ni mwongo. Wewe ni pretender. Unajifichanga, oh, ati mimi hata even my parents hawezi to separate. Sasa leo hii nini imefanya ikafikia mpaka umefanya hivyo? Alafu hujaniambia, umenileta kwa kamera Philip. Kwa kamera Philip. Kuna respect hapo kweli? Kuna love hapo kweli? Unashinda ukiniambia ati oh, nakupenda. Nakupenda, unapenda nani? Mimi sikupendi. It's over, sitaki. Hiyo mapenzi imezima, ni kama umechukua tu maji baridi ukaniekelea tu hivyo. Hivyo ndo imezima. Sitaki.
Sasa niulize, because wewe umesikia the lady is not on board with this decision.
Sitaki.
At first you mentioned, ukasema you are here for the money, si ni kweli?
Yeah.
Akakataa stori zako na wewe kukuwa involved in this family. Ukasema kama ni hivyo wakupatie pesa uende, wakupatie hiyo 100,000 kwa sababu iko kwa contract and whatever, uende utoe hiyo mimba na ujishughulisha na maisha yako. What does that mean? Are you pregnant for this man?
Okay, for me ni pesa tu ilikuwa imeniweka.
Okay.
The money was in for me and the agreement that we had. That is what I stuck with.
Okay.
So yeah, bado hata tujaanza. Hatujaanza hata kulala na yeye. It's not, it hasn't gotten to a stage of intimacy, but the money is just what I wanted.
Okay. Because ulisema wewe ujali kama wakutaki hapa wakupatie basi pesa uende ukatoe whatever product you have.
Yeah.
So does that mean that uko na mtoto wake already, mlishafanya mambo, mnakuja hapa kusumbua mke wake mkimwambia stori za uongo?
Hapana, bado tujakuwa intimate na yeye. We were just dating tu ile ya kupatana tunaongea a while, but hatujakuwa into that intimacy.
Na nimemwambia kila kitu kuhusu hiyo maneno yenye nimemwambia ni kwamba sisi tuko na challenge ya mtoto.
It's an agreement.
So and she gave in, akakubali atatusaidia. Sasa unaona ukimwambia bibi yako mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, no, it's like she want to rule. Na mimi ndio kichwa.
Uliambia nani ati unapanga na msichana mahali mpate mtoto mniletee?
Si ndio nimekuambia sasa hii.
Mimi si ni umeniambia saa hii unasema mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, wapi?
But nimekueleza sana umekuwa ngumu.
Philip, kumbe unakuanga mwongo wewe. The way I trusted you, the way I respect you, Philip, unanishangaza sana, hata sikuamini.
Hapana. No, sikwangi mwongo.
Shame on you. Hata sikuamini.
Because sasa wewe unataka pesa, si ni kweli? Na unataka kusaidia hii familia because you are telling them a child is a gift from God and you want to bless them with one.
I mean, yeah. Yeah. Yes.
Lakini sasa juu mtoto by the way atakuwa ni wako bado if you are going to have sex with him, si ni kweli? Wewe unataka mtoto wako aende kwa mama mwenye hamtaki kwa sababu she doesn't want your child, unaona kama atalelewa vizuri huko?
But we were just on agreement.
Okay.
So if the money was in and ni mtoto tu, like mtoto ni kama yule mwingine tu. Hata saa hii nikiweza pata mtoto pale, nipate tu katoto kenye hakana mtu, I'll just take the child, take care of the child if maybe.
Wewe kama unataka kuzaa wako uuze, uta take the child mwenye umepata kwa barabara.
But it's an agreement.
You are lying msichana.
It's an agreement.
You are lying. Agreement gani? You are a liar.
Si ni pesa tu.
Wewe msichana, jichunge sana.
Unaniona tu hivi unaona ni kama tu I'm just that evil.
Wewe msichana wewe, usijione sana.
Maybe hata wewe ndio maybe hata maybe ulikuwa unatoa mimba ama ulikuwa umeenda kwa waganga wewe.
Mungu akusamee sana, and I pray that pia upate marriage yako, upitie kenye unapitishia wenzako.
Ndio ufunge huyu mwanaume. Nitapata very soon.
Upate ukifeel kabisa, ufeel venye wengine wanafeel.
Nitapata very soon.
Na hata si maajabu huyo mtoto hata usipate. Usicheze na Mungu, Mungu si athumani. Umesikia?
Okay.
25 years si miaka kidogo venye unafikiria. Very soon pia utakuwa una hit 30, 40. Na nilikwambia ujana ni moshi, ukikuja unaenda kabisa. Umesikia mama?
Sasa juu umeishi sana kwa hii dunia unaona ni kama unaweza ni advice, ndio?
Umesikia?
Naweza kukuadvise by the way. Na wewe ndakuombea Mungu akuchange, akuchange kabisa, uokoke, uokoke na utunze ndoa yako. Huyo ni shetani anakutumia.
Hebu.
Acha nikuambie, naomba God sana akuchange.
Okay.
It's not you. Unatumika, you are the agent of the devil. Wewe si kupenda kwako venye nakuona.
Because sasa let me ask you, kwa sababu umeleta msichana na unaona imeharibu relationship yako na mke wako, si ni kweli? Huyu msichana how sure are we hata anaweza akabeba mimba? Ulimpeleka hospitali akapimwa kila kitu yenye inafaa, ukaambiwa she is fertile and she can carry a pregnancy for 9 months.
Yes.
Okay.
Najua anaweza kutulelea mtoto.
Okay.
Ana challenge.
So ulishampeleka kwa hospitali akaona gynecologist akaangaliwa kila kitu.
Yeah.
Okay.
Before hata tuende kuin agreement, tulianza na hospitali.
Hey.
So I was 100% on what I'm doing.
Okay.
Yeah, so I was wanted only to tell my wife kwamba tumepata mtu, wacha atupe mtoto ndio ile harusi yetu ifanye nini?
Iendelee.
Tufanye harusi na tuendelee na maisha mzuri kama tuko na mtoto.
Okay.
But angeitikia tu hii kitu tumalize hapa instead of many dramas, wachukue mtoto walee, hakuna mambo mingi.
Yeah.
Wewe, it is easier kwako kusema hivyo kwa sababu you don't feel the pain. Unasikia? Ile time utakuwa kwa marriage yako ufanyiwe hivyo ndio utajua what it means.
Yeah.
Wewe kwako ni rahisi kusema tumalize tu tuende, haujui.
By the way, marriage is not an achievement. You haven't achieved anything when you're married. So, pata watoto.
It's a blessing.
Yeah.
Watoto ndo achievement.
It is a blessing.
It is a blessing.
It is a
It's not an achievement yet, but it is a blessing.
Okay.
Yeah.
Okay. Okay.
Na ni generation yenye itafanya sisi after sisi ni hawa. Sasa ukipata mama tumekaa sana hiyo muda mrefu alafu hatujapata, now you don't know tomorrow. What about tomorrow kama hatutakuwa? Nani atakaa hapa? You get it?
Okay.
Yeah. After all we have looked for the resources.
That's not what you normally say.
No.
You normally tell me nothing will ever come between us. Tuendelee tu kutrust God, tutapata mtoto wetu.
Ni ukweli.
And you don't mind hata ukipata mtoto mmoja. So that's what you have been telling me, Philip.
Ni ukweli, lakini sasa unajua huwa mimi na lakini muda imeenda.
Lakini ya nini?
So tutashinda hivyo kweli?
Lakini sasa niulize, hata kama yes, maybe you thought this was a great idea, si ni kweli? Don't you feel like hizo processes za kwanza ati unapeleka huyu msichana anaenda kuona gynecologist, don't you feel like you should have involved your wife from the word go? Juu sasa hii ina feel ni kama ni project yako peke yako, ilhali inafaa ikuwe yenyu.
Exactly.
Hawezi kubali.
Hakuni involve in anything. Mi hata nashtuka.
Hawezi.
Alafu kitu yenye imefanya hata nimefeel vibaya kabisa ni yeye kuja kulipulia hii story yote hapa. Nini ilifanya tu ukuje huko? Mbona hukuniambia tukiwa peke yetu? Ulitaka kuniembarrass the whole world waone sipatangi watoto, si ndio? Acha nikwambie, Mungu si adhumani. Naweza fanya hivyo mi niende kwingine na usikie niko na watoto huko na ushangae.
But hata tukiongea hii yote, as she's saying that and I believe in God, even Abraham had Mordecai. Was it Mordecai? Yeah.
Sikia ati Mordekai, wewe ni msichana wa dunia, tuna nakuombea Mungu sana. Hakuwa Mordekai, alikuwa Hagai, na bado Hagai alifukuzwa na mtoto wake akaenda huko.
Hagai, yes. Na si bado,
Yes.
Na conflict ziko kwa dunia sasa, it's because of that Hagai and Sarah, cause Hagai alileta kizao cha Ishmael na wengine.
but also, nani alimwambia?
Sasa msichana sikia, hautanifunza anything.
Nani alimwambia?
Umesikia? Umesikia? Wewe it's either ukubali you are so wrong na ukubali Mungu akuchange, ama uende hapo kwa hiyo
Wrong about what? Wrong about what? Kuwapatia mtoto ni kitu wrong.
you are so wrong.
And kuna agreement in between. You know, there's some things that are sometimes tunafaa kuwa logic.
How sure are you?
Like kuna agreement.
How sure are you this? Let me ask you.
Kuna agreement hapa and I'm being told that lazima nipate huyu mtoto na niwapatie.
We Rose,
Even actually what the contract ilikuwa inasema, nikipata mtoto tu hivi hata sitamuona, sitakuwa na affection na yeye, atakuja kwenyu.
nikuulize. Aya, nikuulize swali.
Okay.
Junior peke yake alikwambia, ulimuuliza kama amenihusisha?
But he told me that already ashakuambia.
Alikudanganya, alikudanganya. Ndio nasikilia hii story hapa. Alikudanganya na yeye hawezi lea mtoto peke yake unless aende atafute mke mwingine sasa akulelewa mtoto wako msichana.
Yeah. Yeah.
Mimi siwezi kulelea mtoto. Siwezi.
Na kukosea sana tena mam, apart from yeye kupeleka huyu msichana kwa gynecologist, Msichana alituambia hapa nini, alitolewa penye alikuwa anaishi akapelekwa kwingine, amelipiwa miezi 2.
Amesharentiwa nyumba. Ushalipiwa nyumba, mbona huku request Philip mimi nikuje tuongee naye as a couple ndio kuwe sure Philip anasema ukweli?
Yeah.
Uli take to his word for yes.
But he told me he's the man of the house. Anything he says, wewe unaitikianga.
Hapana, wanaume
Okay.
So that is what he told me.
wanadanganyanga tu, wanaume wanadanganyanga tu.
He said that anything he says in the house, wewe huwa unaitikia.
So
Hata akisema mfanye nini, wewe huwa unaitikia tu because he knows how to convince you.
he lied to you.
Okay.
That is what he told me actually.
Alidanganya,
Ndio hata nitikie hii mambo yote, aliniambia ata convince bibi yake. Ndio at least this process ikue easier for me.
alikudanganya. Sasa for your information, alikudanganya, hajai niambia, na hata angeniambia singekubali, kwa sababu mimi na trust God wangu, singekubali.
Umesikia? Angeambiwa Angel. Umesikia?
Yes.
Angeambiwa angefanya nini?
Angekubali.
Kwa nini
Yeah.
Because sasa hiyo
singekubali? Mimi na trust God na mimi si barren wangu wewe.
na wewe pia unataka watoto wako, si ni kweli?
Kwa nini nilelee mwanamke mwingine watoto mpaka God's time ifike?
Okay, mpaka lini? Mpaka lini?
Sasa niulize mzee, kama wewe kusema ukweli umefika mwisho wako na mke wako na clearly umeona hapa hautaweza kuvumilia, what would have been the easiest thing to do? Si ni wewe unamkalisha chini unamwambia by the way hapa ni kila mtu aende njia zake, instead of hurting someone like this mbele ya umati.
Sijamuhat, sijamuhat.
Unasema hapa unampenda unampenda, lakini umemletea mwanamke mwingine ambaye we mwenyewe unataka kulala na yeye na umemkombolea nyumba, hata we don't know kama unaendanga kwake.
Nilimemweleza. Lakini nampenda. Hapana, lakini si wangu.
Umemkombolea for 2 months, unaendanga kwake kufanya nini?
Yeah. Nilikuwa na kuwa hapo wakiweka rangi, wakipanga kila kitu kwa nyumba.
Okay. So unaendanga kwake, unaenda kwa nyumba ya mwanamke mwingine na mke wako hajui hiyo. What do sisi tutajua aje nini imekuwa ikiendelea kwa hiyo nyumba?
Hapana.
Because hizo ni boundaries ambazo wewe umeamua hautazifuata kwa ndoa yako.
Hata sidhani kama huyu msichana atakuzalia, she's just after the money. Ah, unaweza mpe hiyo pesa na aende terminate huko along the way. Juu hataki, bado anataka kuenda kuzalia wanaume wengine. Anataka kukula pesa apate za huyu, aende huko azalie huyu. Philip, nakwambia you have failed me. Like umeni disappoint. Ile respect yote nilikuwa nayo kwako, my friend, imefika mwisho.
Sasa mam, nataka tufanye hivi kwa sababu yes ndiye amekuja hapa na ameleta huyu msichana hapa na walikuwa wanajua Kenya wanataka kukuja hapa kufanya, si ni kweli?
Imeisha hivyo.
And of course najua you don't buy this story 100%.
Okay. No, hata sikubali na I can't buy it.
Yes.
I can't.
So producer, nataka unisaidia na simu ya this lady ambaye anaitwa Rose. We want to see. Umekombolewa nyumba, umepelekwa hospitali, umeambiwa unapewa pesa, umeambiwa sijui mtafanya nini upate mtoto. Like kuna mambo mingi sana inaendelea hapa yenye mke hakukuwa anajua. We cannot trust what you guys are saying. We want to see your communications. We want to see what is happening.
But there is not, hakuna kitu, if there is any communication you'll find is just this verbal one. Hakuna communication hapo.
What do you mean just verbal one?
Verbal one is in ananipigia tu ananiambia tupatane and that's it.
Okay. Okay. So that's how you guys
Eh.
Mnapatana mkifanya nini?
communicate.
Umesema hamjakuwa intimacy bado.
Si tunapatana, ana buy vitu za nyumba and kunini ku organize all the things in the house.
Ana ashaanza kubaia vitu za nyumba na hata hajui kama utapata mimba ama wewe
Ah,
But I was already tested.
yako ni sure bet.
Si alifanya all the test.
Sasa mi nimetestiwa na niko sawa, mi si barren.
But hujaipata mtoto.
My goodness.
Sasa tufungulia simu so that we can see what your verbal communication ni gani.
But hakuna conversation. Eh, so
Tufungue simu.
Hamuchatingi?
Fungulie, fungulie, fungulie tumuonyeshe.
hata tukiangalia hakuna, there's no need.
Muonyeshe, muonyeshe.
Eh?
Muonyeshe tu. Ajue. We are clean.
Hata hauna aibu, Philip. Hata sikuamini. Siamini kama ni wewe.
Okay. Sasa ma'am, what I want you to do, because at the end of the day huyu bado ni mume wako, si ni kweli?
Huyu mwenye ana disrespect hivi ni mimi simtaki for real.
Hapana.
Kama hii ni kucheat tu, na wanasemanga once a cheater always a cheater. Kama si yeye, he will still cheat with other ladies. Sitaki kukua kwa mahusiano kama hayo.
Sasa nataka to confirm what they are talking about here, si ni kweli? What I want you nipeleke kwa call log yako tafadhali. I want to see your call logs. Sawa.
Nataka uniwekee namba ya mzee. Type in the number of mzee. Nione ameseviwa aje. Haya, ameseviwa Philip with a love emoji ile ya red. So kwa nini umemsave na love emoji ya red?
Because he's a nice guy.
Because he's a nice guy.
Yeah.
Okay. Okay. Now you are saying hata nikiwa hapa hivi kwa calls, yes, naona hapa hivi kuko na mnaongeanga huku sana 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 sana. So unasema your way of communicating with Philip ni by calls and verbally mkipatana. Huwa hamchat, huwa hamuongei anywhere.
Yeah. Yeah.
Okay. Sawa. Wewe unaongea wapi na watu wako?
Mainly maybe messages, calls, WhatsApp.
Okay. Sawa, nitaingia kwa WhatsApp yako nitafute Philip.
Okay.
Hata sitamtafuta kwa sababu ndio huyu hapa juu. Ma'am.
Ameseviwa mpaka na love ya
Hey, ameseviwa na kalove emoji. Hiyo ni namba yake na hiyo ni profile yake, si ni kweli?
kabisa, ni yeye.
Okay, sasa
We. Hey.
haya, unasema huwa hamuongei, si ni kweli? Na mzee mmetupatia permission, we go right ahead.
Mm.
Huh? We go right ahead and see. I just want you to confirm that is your profile, true?
Yeah.
That is your number.
Yeah.
Okay. Sasa mi nikiangalia hapa, acha tu nisome. Recent chats ni za jana. Inasema hapa ni wewe umetext huyu msichana before I read any further. Unamtext unamwambia kumbuka kesho tunaenda reunion show. Okay? Yeye akareply akasema yes babe, I know.
Ati babe. Ati babe, woi Mungu wangu.
Okay? Ukamtext ukamwambia make sure you clear our conversations. I will do the same on my end. Na huyu msichana akakuuliza why. Ukasema
Because wataangalia simu.
because wataangalia simu, na yeye akasema okay, but did you clear the messages?
Na sasa nilikwambia usi nini mbaya unafanya? Hmm?
Because naona malove
Wewe
Mama
emoji suku.
unakuanga na
Huh? Naona malove emoji suku.
hapana. Hapana.
unakuanga na ufala, unanibebanga fala, si ndio?
Hapana.
Mnanibebanga ufala, si ndio? Mnaonanga mimi ni fala, si ndio?
Hmm.
Wewe sitadeal na wewe, na kuachia God. God ndiye atadeal na wewe. Wewe hata sikuguzi, wewe na kuachia God tu. Wewe. Mi wacha niende home. Angel, wacha mi niende home. Wacha tu niende.
Before you go home, ma'am, because clearly hapa kuna karata inachezwa, mzee wako ni muongo. Ana text huku vitu akiambia msichana a delete messages. But guess what? Haja delete messages na kuna malove emojis huku. Kuna conversations, conversations, conversations. Nataka msonge hapa karibu tafadhali.
Wacha tu mi niende home, Angel.
Yes.
I think I'm just done. Wacha tu niende.
Before you go, ma'am, before you go, for purposes of putting your mind at ease, okay? You want to know who this lady is to your husband? We have the messages here, okay? Philip ana text huyu msichana anamwambia sasa my love. Msichana anasema poa sana, how you doing? Mzee wako anajibu anasema fiti sana, I miss you.
We.
Okay? Msichana anajibu anasema I miss you so much, was asking where is my baby? I'm good also. Mzee anasema okay, I will be taking you for dinner tonight. Are you free? Msichana
Hiyo ni siku gani hiyo ya dina?
hizi sasa nimesonga juu kidogo, nimesonga juu kidogo.
Juzi aliniambia anaenda semina. Hiyo ndo siku ulikuwa unaenda dina. Semina gani ulienda? Hiyo ndo kumbe ni siku ya kwenda dina. Ulipelekwa dina msichana? Ulipelekwa dina? I'm so disappointed in you, Philip.
Ati mzee wako anasema okay, I will be taking you for dinner tonight. Are you free? Msichana anajibu anasema oh, Yes, sure, I will be free. You know what I like. Mzee anajibu anasema, I know everything about you and I love everything about you.
Hiyo ndo semina ulienda? Hiyo ndo semina ulikuwa unaenda?
Msichana anajibu anasema, I love you too, baby. Okay? Wanatumiana tu kuma love emojis.
Na huko anasema ati ni kubebana tu mtoto unataka kubebeana na unaitana babe.
Okay?
Unaitana babe na unasema unataka kubebeana mtoto for money. Hata wewe hujielewi. Umechanganyikiwa wewe.
Sasa swali ni, kwa nini mnaambiana I miss you? Kwa nini mnaitana babe? Na kwa nini mnatumiana love emojis? Okay? I am going to read you another conversation here. Juu kidogo. Hii ni ya kitambo kidogo. I want to read to you this, okay? Msichana ndiye ana text mzee wako. Kuna conversations zilikuwa hapa juu. Mzee wako anamwambia I love you sweet dreams. Msichana anasema love you too babe. Dream, dream, dream sweet. Aya. Kuna conversations hapa, msichana ana text mzee anasema ati hey darling, I really love the new house and the items. Alafu akaweka kanyumba hapo na tumutu emojis. You are just the man of my dreams.
Na unasema hapa ni mtoto unataka kubeba tu. Ni bwana unataka ama ni mtoto unataka kubebeana? Wewe msichana, ni bwana unataka ama ni mtoto unabebeana ulipwe pesa? Which is which?
Mzee wako anamtext anasema wow, alafu anatuma ma love emojis kama 4. Anasema you are my queen, my everything.
You know what? Acha tuachane tu na hii story yote.
Huh?
I don't feel okay. In fact, nasikia kama mimi ni mgonjwa. Yeah, acha tuachane tu na hizi story. Let me go. Let me go.
Haya, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Msichana anajibu hapa, ana text mzee anasema I love you so much and I am ready to be the mother of your kids. I hope you had already finished with living your wife.
Hey.
Mzee anajibu anasema nitapanga vile we will be staying together. I want her to relocate to Shags, she do farming and then we be living together. Okay?
Me I go to Shags to do farming. What of my job here? Hata kazi unafanya Philips, mimi ndo nimekuandika ama unataka nikuachie? What of my job here? Wewe ndo utarudi ushago my friend, na huyu bibi yako. Na huyu mwende mkazaliane huko. Nyinyi ndio mtaenda ushago.
Sasa sikia hii. Huyu msichana anajibu mzee wako anasema ati thank you darling, I can't wait to get our baby. I also wanted to remind you that next month we need to plan to start prenatal clinic.
Na si umesema hapa hauna mimba, mimba gani mnaenda clinic? Si umesema ndo mna plan sasa venye mtapata mimba?
Ati you will be the best daddy.
Kwa hivyo uko na mimba already. Si hata si kitu mna plan.
Actually, ni Philip amekuwa akiniweka on hold.
Simama hapa nikusikia. Aha.
Philip ndo amekuwa akiniweka on hold.
What do you mean?
Like I've been telling him to put us like in the limelight, but hataki, anataka tu tushinde kama tumefichwa. Hataki kuambia ubibi yake. Mi nilimwambia ambie everybody, ambie the family that I'm pregnant, ambie everybody that we have a relationship.
You are pregnant.
Yeah,
How far along are you?
I'm 2 months pregnant.
You are 2 months pregnant.
Yeah.
So kwa nini mumekuwa mkidanganya huku? Mama you. I'm sorry, okay? I'm so sorry. It's okay. Songeni hapa mbele please kidogo. You are already pregnant.
Yeah, I'm 2 months pregnant.
Okay.
But I wanted him to just bring it in the limelight, ambie familia yake, ambie bibi yake, na kama ako serious achane na bibi yake akuje tuishi pamoja.
Unafikiria kuachana na bibi ya mtu ni rahisi hivyo? Ulikuwa tu unajua ataniacha, wewe ulikuwa unataka bwana ama
But I nili fall in love too eventually because
sasa uko tu sawa ku fall in love with somebody's husband, si ndio? It's just okay. It's okay. Hmm?
Uko sawa ku fall in love with somebody's husband? Si unijibu.
Philip came with all these goodies and all this love. So ningefanya, see, I just accept it. And then he told me that you're not getting pregnant.
Alikwambia ako na bibi.
Aliniambia anataka kuachana na bibi yake.
Ukakubali na kwamba ukweli. 9 years atupe tu hivyo.
But hakuniambia mlikuwa 9 years. Actually ni leo ndio lalani mmekuwa together for 9 years.
He did not tell you that part?
He did not tell me that part.
Alikuambia nini, wanaachana tu na mke wake ama what was the conversation?
The conversation was that wameoana for a while and the wife is not getting pregnant.
Okay.
Akaniambia some other issues they are going through. Wife yake anapenda ku throw tantrums and whatever. So I said it's okay. Let me give him a shoulder to lean on.
Okay. So you love him.
Yes, I do love him.
Does he know you are pregnant?
Yes, he knows I'm pregnant.
Na kwa nini are you happy? Are you happy now? Ama hujui yeye ako pregnant because I can see it in your conversations?
Ya, najua.
Unajua?
Na mbona mlikuwa mnadanganya from the word go? Unani beat around the bush, tuna waste time. So ungeniambilia tu nyumbani
Sasa wewe na ndio
Unajua sasa
huko.
uko na kierere ya kushinda ukirusha mdomo huku
Hebu nyamaza we
si
kote. Sasa
msichana,
tumekwambia,
unaniambia nini wewe?
nyamaza. Hebu nyamaza ama nikutandike saa
Unaniambia nini wewe?
unajua Angel,
hii.
What is your problem?
Hebu nyamaza. Wewe ningekutandika lakini wewe wacha nikuachie God.
Unajua mara ya kwanza umeniita malaya?
Usinifanyie hivyo. Wewe. Acha nikuachie Mungu wewe. Na wewe nikitoka hapa usijaribu kunifuata.
si wewe ni bibi
Usijaribu.
Hii kitu ingeisha
yangu.
Mimi bibi yako my foot, usijaribu.
kitambo. Ingeisha kitambo.
Chukua huyu muoe, sitaki.
Ingeisha kitambo.
We nyamaza, funga mdomo, nyamaza.
But you usiniambie pia wewe, unaniambia nini wewe?
Hata hauna adabu.
Mimi nasema kama ni wewe.
Umekosa hata huko, hata huwezi apologize.
Wewe ndio huna haya. Mbona ungepata mtoto? Mbona ungeomba huyo Mungu akupatie mtoto?
Hayo ni mambo ya Mungu. Mambo ya watoto ni mambo ya Mungu.
Excuse me.
Wewe hata huna adabu. Sasa wewe ndio utaishi na huyu Philip, wewe ndio bibi unataka. Enda muoane, enda muishi pamoja.
I wish hata ungekuwa na hiyo mimba ndio uanze kukuwa na confidence venye uko nayo.
Usiongelee mambo ya mimba. Hiyo ni mambo ya God. Unasikia?
Enda uambie huyo Mungu wako basi akupatie mimba.
Hata hauna adabu msichana.
Sina adabu ya nini? I love Philip and that is it.
Okay.
Nimekuachia. Simutaki, I don't want him. Kitakuramba. The first month mkianza kuishi na yeye ndio utajua Philip ni nani. Nimekuachia hata simutaki. In fact tukitoka hapa kila mtu anashika njia yake.
So for those 9 years sasa ndio umejua Philip ndio umtaki ama Philip sio mzuri. If you are a good wife ungekaa na yeye.
Nimekuachia. Si unataka bwana, si unataka bwana. Si unataka bwana.
Thank you then.
So niulize, ngoja kwanza mzee, songa mbele kidogo, I want to see you.
Haya ndio huyo.
Ma'am, kuja hivi kidogo, I want the light to see us. Let me ask you something. Huyu msichana ako na mimba ambayo iko 2 months na umemkomboeshea nyumba ambayo umemkalishia hapo for 2 months. Saizi umekuja kuambia mke wako unataka mjaribu huku ndo mlee mtoto. Plan yako ilikuwa ni gani? Kwa nini unadanganya mke wako hamjafanya chochote na huyu ni mtu ambaye anasema yeye mwenyewe anakupenda na mko kwa mahusiano? What's going on?
Sasa unajua wakati tulikuwa pamoja kidogo kidogo tu hivi ndio ikapatikana mara moja mbili ikajulikana ako na mimba.
Hii si mara moja mbili, si tumesoma chats.
Ni sasa
Hizi ni chats za kutoka kitambo.
Yeah.
hapana,
Hii kitu imekuwa ikiendelea.
Yeah.
Mimi ndio umekuwa ukinifool. Na juu naendanga kazi nashinda huko nakuja nimechoka. Yaani unanibeba ufala sana we Philip. Unanibeba ufala huku kinaniambia tunanipenda. Unanipenda nini? Words without actions. Me by the I'm so done with you.
sikuwa tayari.
Mimi sikutaki.
Unajua mimi Angel, mi sikuwa tayari ku mtoto wangu alele.
Sikutaki. Hata usiji-explain, usishinde ukiji-explain. Mi na wewe we done. Umesikia? Usiai nikaribia kwa maisha yangu anywhere. Usiwahi. Chukua tu changu doa wako, mkanyage naye barabara.
Na wewe mwanamke utanikoma.
Mwanamke ni wewe.
Utanikoma.
Wewe.
Utanikoma.
Hata unanipoint kidole hata huna adabu.
Yeah.
Nakwambia vitu zenye unafanya, what comes,
What goes around?
what goes around comes around.
Yeah.
Kenye unanifanyia tu.
To you, not to me.
Sasa niuliza mzee, kwa sababu first of all umekuja hapa umehumiliate mke wako, umemdisappoint with whatever you wanted to do with this lady, and now for her to find out through the phone vitu ambazo ulikuwa umemwambia atoe, na najua wewe ulikataa kuzidelete intentionally, kweli?
Juu nilikuwa nataka Philip aseme ukweli, but it's like he's also denying.
Okay.
I don't know what he's hiding.
So wewe unataka Philip.
Nataka Tukue bibi na bwana na tulee mtoto.
Na Philip anataka nini? Wewe Philip unataka nini?
Mimi nilikuwa nataka mtoto tulee na bibi yangu. Mimi nilimwambia siwezi muoa.
Bibi yako mgani?
Okay.
Mimi napenda bibi yangu. Si nilikwambia hivyo?
Bibi yako mgani?
Sasa aliweka messages nilikuwa.
Kama unanipenda ungenifanyisha hizi drama zote mpaka hapa hivi. Ungenikalisha chini. I'm a very mature person and very understanding. Ningesikiza story zako, tunge find a solution.
Yeah.
Lakini wewe kuja kunihumiliate mbele ya watu hivi, unaniletea msichana mpaka anani disrespect hapa. Hakuna kupenda unanipenda hapo.
Yeah.
You are so selfish. You just love yourself.
So what do you mean ati wewe unataka kulea mtoto na mke wako na si huyu?
Sababu mimi yeye bado mdogo anakuwa.
Okay.
Anaweza pata bwana huko. Mimi nilikuwa nimeoa.
Okay.
So mimi niko na bibi yangu.
Okay.
So tunataka tu mtoto tukae naye.
Na nani? Mtoto na nani?
So wewe ni mtoto unataka, si huyu unataka.
Si yeye
So Philip, all that was a lie.
No, it was an agreement.
It was an agreement, but you told me you love me too and you want us to have a future.
But the deal was first the kid.
What was all that? All it's okay, but me, I wanted the kid for myself
Nikuulize kwanza, mbona huku delete messages kwanza?
because I wanted you to say the truth. Mbona sasa uko umejificha tu huko? Mbona unifiche kama bangi?
So wewe you wanted to have a family with him.
Yeah.
But yeye ni kama hataki hivyo.
Yeye ni kama ananigeuka because he's now seeing his wife here.
You wanted to have a family with him na yet alikuwa ashakwambia ako na bibi.
Na si alikuwa kudivorce ama?
Ukakubali, ukasema anakuambia tu kweli.
Yeah, because you've been having differences and you don't have anything that is tying you around kama mtoto. So
Nani alikudanganya mtu anaachanga tu bibi yake hivyo?
Okay.
Eh, nani alikuambia ati
watu ni wengi huku nje wanaachana na wanaendelea na maisha yao.
Wewe uko na boyfriend?
Sina boyfriend. Eh.
yeye ndo boyfriend yako?
Hauna boyfriend? So huyu ndo boyfriend, huyu ndo husband, huyu ndo baby daddy, huyu ndo everything to you.
Yeah.
And you only have your mother.
Yeah.
Your mother anajua uko 2 months pregnant.
Mamangu ajui.
When are you planning to tell her?
Eh. He actually said that he will come home as soon as everything is known by everybody, because alikuwa ameniambia pia ataambia bibi yake about everything, ambie mama yake, ambie hadi akuje nyumbani, akuje ambie mama yangu.
Okay. Okay. Okay.
Eh.
Okay. So wewe pia unataka kulia sahi? Why are you emotional?
Analia ni crocodile tears.
Huh?
Why did he lie to me?
Huyu
He lied to you.
Why did he mbona tu akuje acheze na feelings zangu? And yet I was in and I told him, awe kwanza nyamaza.
Agreement ilikuwa tulee mtoto.
Unaongea kwa nini? And you are lying to her and you are lying to me. You are lying to both of us.
Pano.
I actually don't know who you are. If kama tumefika to
Sasa
mimi nimekuachia bwana.
this point that ati anakuja now in front of people anasema he didn't want the relationship, yet tukiwa na yeye he's saying things that are different.
Because yeye anasema he doesn't want the relationship lakini anataka mtoto.
Anataka mtoto. What is that? Anadhani mwanamke tu yoyote anaweza amua tu kupata mimba na apatiane mtoto. I was just saying all that ndio hii kitu iishe.
Okay.
But now mimi nipeane mtoto wangu, how? How will a lady carry pregnancy for 9 months alafu aachilie tu? And nilikuwa najua naenda ku have sex na mtu and I get pregnant and I take this child and give it to them. Am I normal? Am I a normal woman?
You cannot do that.
I can't do that. I can't give out my child.
Then me, I was not ready to marry the second wife. I only have one wife.
But you told me you are going to divorce your wife. Mbona sasa hii yote?
But it wasn't to be that recent.
Mbona hii drama yote?
Haikuwa hivyo hivyo ikuwe leo ama kesho.
Hapana. Mbona hii drama yote sahi?
Tumesha divorce, wewe utaenda na, what's your name again? Eh?
My name is Rose.
Rose. Wewe enda na Rose. Mimi na wewe imeisha hivyo. Mimi na wewe imeisha hivyo.
So wewe hautaki mambo ya huyu tena?
Sasa si ako na mimba na mimba ndiye anataka. Wacha waende waishi mimi. Sasa
Because clearly he was using her, juu yeye ako interested na mtoto na huyu naye ako interested na mapenzi na mzee. Walikuwa wanatumiana in different ways.
mimi simtrust tena, sijui nini atanifanyia next.
Yeah.
For the sake of my peace and my health, wacha achukue Rose waende. Si ushamrentia nyumba? Beba tu wewe enda tu huko.
Nyumba ilikuwa ya kulea mtoto wetu.
Sasa si angezaliwa ndo rent.
After 9 months ndio tulete.
Angezaliwa kwanza ndo rent. Usha rent nyumba, mimba ni mimba.
Sasa wewe ulikuwa na akili tu timamu, unaweka msichana wenyewe mimba ndio ulele.
Si point ilikuwa tukue na
Tukue na mtoto saa ngapi? Si mtoto ni wetu.
okay, what was that?
Alafu unapelekea mwanamke mwingine alee kwa nini?
Lakini sasa haikuwa yule.
Acha kunibeba ufala.
Sasa niulize Mr. Philip, kwa sababu yes we understand, but hiyo desperation ya ati unataka mtoto unatafuta just anyone, mnapata mimba ati ulete mtoto mke wako.
Haikuwa anyone.
Sasa hata ndio maana vitu they are not working out for you. It seems like you are not an honest man.
Haikuwa. I'm a very honest man.
Hata labda ako na wanawake wengine wengi wenye ana cheat nao.
I'm very honest. Hapana.
You are not an honest man.
Mimi I will never trust you ever again. I will never trust you.
What we are going, kwanza producer, nataka ushike hii simu unisaidie na simu ya Mr. Philip. Before we wind up, before mom utoke hapa, juu najua umekasirika, yes. We have your phone here na umeambia huyu msichana a delete messages.
Ehe, hata siamini.
Sasa hata wewe ulikuwa umedelete conversations zenyu.
Yeah. Ah, mi siku religious sikuangi na maneno naye.
Na hizo zimepatikana kwa simu yake, nani alikuwa na text?
Sasa mimi sijui ndiye anajua.
Si ndio? Hujui na ni wewe. Hiyo si ni namba yako na yani hata unakana tu kitu inaonekana tu open tu hivi. Unakana kabisa.
Si utusaidie kufungua simu tafadhali.
We
Tufungulie simu please. Sawa. Sasa
hata siamini macho yangu.
acha tu nipitie simu ya mzee wako kwa sababu mi hata nashangaa what kind of a person this is. Unadanganya watu huku, unawatumia just to quench your thirst.
Hapana, hapana. Si hivyo.
Sasa utakuwa unakuja church. Utaenda church bado na ukora yako na uongo yako yoyote.
Sina ukora. Ningekuwa na ukora singemleta hapa.
Una ukora hii ni nini? Ungemleta na umekuja kudanganya, oh nataka sijui tupate mtoto na yeye tujapata, ukora yote imejulikana.
Hapana. Hapana.
Haya, napitia call logs zako. Naona huku hivi tuko na Mr. Hizo ni wazee wote.
Mimi sicheatingi, nakuanga tu mtu straight.
Ngoja tu kidogo.
Unakuanga mtu hii ni nini sasa hii? Hii si cheating.
Hii si cheating, ilikuwa na kuintroduce tu.
Kuko na Baba Ana.
Kuintroduce wapi wewe?
Sasa si tulikuwa tumeelewana mtoto tutalea na bibi yangu.
Mtalia na nani? Bibi yako saa ngapi? Nipeane mtoto wangu.
See, it was in agreement.
Wewe nyamaza kwanza wewe.
Hebu tu relax nipitie hii simu yako nione unaongea na kina nani huku. Umesave aje mke wako?
Nimesave tu.
Umemsave tu Lilian. Unaona, hebu niambie kaa hii ni namba yako. Imeseviwa Lilian hapa. Hiyo ni yako.
Hii ni yangu.
So umesave your wife Lilian?
It is Lilian. That's her name. Yeah.
You don't call her sweet things?
I know, unless you see now. See, that's her name at the moment.
At the moment.
Yeah. Yeah. Ningesave mama.
Na yeye, hebu niwekee hapa namba yako. Niwekee hapa namba yako nione umeseviwa nini. Juu huyu ameseviwa Lilian, wewe umeseviwa nini? Wewe hata hujaseviwa. So haujasave namba ya Rose? Kwa sababu gani?
Si nilikuwa na kwa locks.
Ongea, acha ongea, ongea.
Umesave mke wako Lilian, unasave namba ya, haujasave namba ya msichana? Unaongea na kina nani huko? Acha niangalie huko. Nimeona Baba Ana hapo, nimeona watu kadhaa. Mr. Ngetich. Haya, nikiingia kwa messages zako, Kenya naona hapa ni Safaricom, Airtel, M-Pesa. Safaricom, Airtel, M-Pesa. Kwani hauna nini messages zingine ama huwa huchat huko?
Mimi nakwanga mtu straight. Mimi napenda bibi yangu peke yake. Unaweza angalia.
Hata unasema nini wewe? Unajisikia kweli wewe? Unajisikia ama hujui maana ya kupenda ni nini? Unapenda aje mtu na huku nje unadanganyana wasichana wadogo venye
Si wasichana dogo, ni yeye tu. Sijamda.
Msichana mdogo nini wewe? Mimi kwanza sitaki uniongeleshe.
Hebu sasa.
You lied to me. It wasn't supposed to happen this way. Ulikuwa ukuje useme. Mbona sasa unakuja kunigeuka?
Sasa
wewe pia ulikuwa unafikiria atakuja tu akubali hivyo hivyo tu.
nikiingia kwa WhatsApp ya mzee, naona hapa kuko na wewe Lilian. I can see your profile there. I can see two groups, hii ni ya kanisa na kuko na hii sako, okay? Haya. Nikiangalia some of these ones zenye ni namba peke yake ziko blank, hakuna kitu. Okay? Hebu niweke hapa namba yako. Hapo kwa WhatsApp weka tu type your number.
Haya. Akiweka namba yake tukiingia huku there is nothing. This is your profile.
Hakuna kitu.
Si ni kweli? That means you have deleted messages.
Amedelete, hakuna kitu. Hakuna kitu, amedelete kila kitu. Amedelete.
Ndio maana hata ambii anybody because he doesn't want anything to be in the limelight.
We ulimbelieve tu hivyo. Na contract mlisign ilikuwa hata sijui naongea nini na wewe.
Because sasa hapa ni wewe, kuko na cousin Ngeno, kuko na bro, kuko na mom na kuko na hizi za kanisa na sako. Nothing else.
Amedelete messages. Hakuna. Amedelete.
Hey, mzee umedelete messages.
Hapana, mimi si chatting.
Kwa sababu nikiangalia kwa status zako, mi naona kuna watu huko wamepost ma status. Ma status ni mingi. Lakini chat hakuna, nothing, zero. Huh? That means you deleted. When you told her you are going to clear your chats because you will be coming here, you deleted everything. But we will not let you go just like that. Let me see kama kuko na any other places. Tutaanza actually.
Si umeona mimi hata hakuna haja uone, si umeona hakuna.
Nana, listen, tulia tu hapo. Tutaanza polepole. Tumetoka kwa call logs na tumeingia kwa messages, right? Na tumeingia kwa WhatsApp na hakuna kitu. Turudi nyuma sasa, tuone kwa gallery yako ni nini inaendelea huko. Nikiangalia photos, okay, naona hapa ni wewe na yeye, si ni kweli?
Ni sisi hao.
Kuna mapicha za familia familia hapo. Nikiingia kwa album naona kuko na kamera, kuko na Facebook, kuko na WhatsApp status, screenshots, Bluetooth videos, other albums. Facebook ni picha yako tu iko. WhatsApp ni picha yako iko. Status sijui hiyo ni nini ulikuwa umeweka. Bluetooth ni picha mbili, videos na huu ni mke wako. Nikiingia kwa screenshots naona kuna ma screenshots mingi mingi. But we can, okay, kuna hizi hapa. Hizi ni WhatsApp screenshots, okay?
Ebu nimeona nini hapo ati?
Hii ni WhatsApp screenshots, ngoja kidogo.
Ebu nimeona nini?
Huyu ni mtu ambaye anaitwa Jackie. Ngoja.
Jackie tena, Jackie tena.
Sasa si umeangalia hakuna, nipe tu simu.
Kuna screenshots mbili hapa na ni za WhatsApp, okay?
We, hebu kaa huko. Kaa huko. Jackie.
Simama huko mzee.
Kwani tena si Rose, ni Jackie.
Kuna screenshots mbili hapa ambazo ni za WhatsApp na huyu mtu anaitwa Jackie. Tunaona profile ni ya msichana, okay?
Yes.
Acha nishike vizuri asinyakue. Mzee wako amekuwa na conversations hapa. This lady anaonekana kuambia mzee wako ati si wewe ni bazuu kwa bed.
My goodness.
I really had a good time.
Hey. We, Philip.
Nipatie simu sasa.
Hakuna simu unachukua hapa.
Mimi hii lazima pastor atasikia hii story.
Nipe kwanza.
Okay?
Haki lazima.
Mzee wako.
Hakuna simu unachukua wewe.
Nipe kwanza.
Huko kwa kanisa nitakuaibisha huko mbele.
Sasa
Mzee.
Nitakuaibisha wewe. Nitakuaibisha kila kitu, lazima watu wajue.
Ati si wewe ni bazuu kwa bed. I really had a good time.
My goodness.
Mzee wako anajibu hapa anasema, you are my everything, you are my everything, you are sweet, you are a sweetheart, you are a sweetheart than honey.
We,
Oh, you are sweeter than honey.
we, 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 we.
Okay? Huyu msichana anajibu hapa anasema ati I'm glad you also enjoyed.
We, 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 we.
Mzee wako anasema hiyo lazima ningependa vile nilikuwa nimekutamani for long.
We.
Huyo msichana anasema sasa ushanipata.
imetosha sasa, imetosha.
Hiyo ndo screenshot ya kwanza.
Unataka nini wewe?
Okay?
Unataka kuniharibia maisha wewe.
Bana, si wewe.
Unataka kuniharibia maisha wewe.
Nani? Kuja Rose.
Sikaribi maisha, sikaribi maisha.
Kuja. Come. Sorry.
Sasa Angel, mbona sema messages zenye haiko hapo? Si maneno ilikuwa imeisha.
Huh? Hiyo conversation inaonekana una have conversation na mtu, okay? Na mnaongea kuhusu what happened.
Lakini
Na kuna hii ya pili. That same person anaitwa Jackie. Ma'am, kama unaweza songea tafadhali. I want you to listen to this. That same person anaitwa Jackie. Screenshot inasema hivi. Huo msichana ana text mzee wako anamwambia ati are you stupid? Eti sasa umeniblock, I can't call you.
Mzee akajibu, what do you want? Huyu msichana akasema, ulidhani nilikupea pusi ya bure. If I don't get the job connection you promised me, wewe utajua mimi ni nani. Mzee wako akajibu hapa akasema ati stop with your empty threats. Msichana akasema, I will tell the world you raped me na ukatake advantage of me.
Sasa imetosha, imetosha.
You will not believe. Mzee anasema jaribu kuniharibia jina utaona, nilikuambia ungoje job itakam. Screenshot imeishia hapo. So who is this Jackie? And why are we talking about rape cases?
Kwa hivyo hata ni rapist huyu.
Mimi si rapist.
Womanizer.
Hapana.
What are you thinking?
I wish I never trusted you. I wish you came trust me. Nilikuwa nadhani ni mtu mzuri juu anaendanga kanisa.
Ah, nipe simu.
Unafaa simu ya nini kwenda huko?
Si amemaliza yenye alikuwa anataka.
So you wish you never trusted him?
Me I just wish singemtrust. Juu sahi singekuwa hapa.
But how can you trust someone mwenye ashakwambia ako na mke lakini anakutaka wewe?
But si alikuwa amesema ata divorce bibi yake.
You've never heard that script before venye wanasemanga hivyo?
Sijadate watu wengi.
Okay. So now what happens to you and your pregnancy? Because see, he's the father of your child.
Yeah.
Now you loved him. You wanted to be with him. What do you want to happen now?
Huyu mtoto lazima atalea. Mimi siwezi lea mtoto peke yangu nikiwa mdogo hivi.
Okay. So you want him to take responsibility.
Mtoto lazima atalea, lazima ata take responsibility.
Okay.
Mimi silei mtoto peke yangu.
Okay.
Mimi mama yangu ni mgonjwa. Na mimi ndio huwa nashughulikia mama yangu. Alafu mtu akuje aniweke mimba, anidanganye atanioa, alafu aseme hadi nimeendi mbele ya kamera. What is this?
Sorry.
You did not, you don't, this, it is so bad that anachezea feelings zangu. And he's not even promising that ati maybe hata hao wengine amewaeka mimba, atalea mtoto wangu aje? But lazima alee huyu mtoto. Me, I'm not going, mi silei huyu mtoto peke yangu wewe. Umeniharibia maisha wewe.
It's okay. You're going to be okay, all right? You're going to be fine. Mom. Mzee, hebu songa hapa kidogo before niongee na mke wako nikuulize swali. Kwa nini uko na hizo screenshots ambazo umeziacha hapo kwa simu yako? What is that about? Who is Jackie to you?
Ah, hao ni marafiki tu.
What was that you were talking about?
Hakuna, ni urafiki tu, hakuna kitu ingine. Yeah.
No, si tumesikia na tukaona mumekuwa intimate. Na tukaona hapo akikuthreaten ukimwambia mbona anakuongelesha hivyo?
Hapana. Hapana, ni ile tu anataka kazi lakini sikuwa na opportunity ijatokea.
Oh, yeah, anataka kazi yenye wewe ulimwambia atapata akilala na wewe.
Eh. Hapana, naomba opportunity zikitokea lakini si ati ni sasa ati nampea kazi. Ni opportunity itokea nitampea opportunity. Nda consider.
Oh, you because okay. Juu huyu pia anasema mlipatana kwa mambo ya kazi. So wewe una connecting watu kwa mambo ya kazi.
Hapana.
What do you want to do now, mom? Kwa sababu huyu msichana anasema she takes care of her mom and you want him to take responsibility. Si ni kweli?
Mi ashughulikie.
Hiyo nyumba ambayo unaishi aendelee kulipa na achunge hiyo mimba hadi uzae mtoto.
Na alee mtoto. Mi siwezi lipa school fees ya mtoto mwenye he promised kulea.
Okay. Okay. Okay.
Mi silei mtoto peke yangu. I'm not taking the responsibility. I'm not bearing the burden alone. Lazima pia yeye take responsibility.
Okay. Mom, what do you want us to do now?
Don't know what to do. Acha God take over.
Okay. So you are leaving everything to God. When we live here today, kwa sababu hata saizi ni giza inaenda kuingia, na najua ukikuja hapa siku ya leo wewe you are happy, ulitoka nyumbani na mume wako. Now what is going to happen? Are you going back to the same house with him?
I'm not going there.
Okay.
Na sitasema mahali naenda. But as I told you, nimeacha tu God, acha tu mimi niende.
Okay.
Yeah.
Okay. And God is going to see you through. God is going to heal you. And whatever you have gone through is not the end of your life. Si hata we mwenyewe si umesema, you know God is in control and God will show up when the time is right. Si ni kweli?
Yeah.
Yes. So, mzee wewe, hii ni familia yako. You have a very beautiful woman here. And this is also another beautiful girl here ambao sasa umewa heartbreak, umewaharibia maisha na unasimama huko mbali, lakini tumekuona.
Sijamharibia maisha.
Kila mtu ameona na kila mtu amesikia what has gone down here. And now you have to bear the consequences of your actions. Mtaka yote hukosa yote. Okay? And angels, mimi nitaikata hapa because mom pia hatutakuachilia hivyo. We will work with you through this journey. If there is anything else I need to let you in on, nitawaeleza. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.